Niwashukuru sana halmashauri lakini na bodi ya kahawa kwa kuendelea kugawa miche kwa wananchi wetu. Tunawashukuru sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda mnazidi kuongeza idadi ya miche, tunasema asante kwa niaba ya wakulima. Lakini kumekuwa na ucheleweshaji wa fedha za wakulima kutoka AMCOS kwenda kwa wakulima. Msimu uliopita nimepata shida sana, unapigiwa simu na wakulima, unabidi uhangaike, unakimbia huku kwa AMCOS, yani imekuwa ni vurugu. Niwaombe sana AMCOS, mko hapa, tujitahidi kuwa waaminifu. Tunapopokea pesa basi tuwalipe wakulima kwa wakati. Lakini kuna hili tatizo ambalo limepigiwa kelele sana na mimi nirudie kulisema. Kumekuwa na tatizo la uvunaji wa kahawa mbichi lakini na wizi. Kama mmenisikia, nimeshatoa kwenye vyombo vya habari, lakini pia nishatoa maonyo na jana nikasema hatua ambazo tumechukua. Wako ambao wamekamatwa na watatu tayari wameshahukumiwa jela. Wako wengine 6 wamekamatwa na wamekiri wengine kwamba wameiba. Hivyo yani, kwa hiyo tunaendelea kukamata na kiasi kwamba tukikukamata kwa kweli adhabu kali zinatolewa. Na ndio maana leo nimewaita wenye viti wa vijiji hapa kwa sababu ni wenzangu ambao tunashirikiana katika ulinzi. Nyinyi mlioko katika ngazi ya chini kabisa ya kijiji, ni rahisi kuwabaini watu wenu nani mwema, nani ni mhalifu. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie vizuri kamati zetu hizi za ulinzi za vijiji, tulinde maeneo yetu. Tufunge buti kweli kweli kipindi hiki ambacho watu wanaibiwa kahawa mashambani. Viko vijiji ambao wamejiwekea utaratibu mzuri, wanafanya ulinzi shirikishi na watu wanawakamata kweli. Kwa mimi natamani kila kijiji mjipange. Niwaombe sana, niwaombe sana. Mnavyoniona mimi huku wilayani nafunga buti kwa ajili ya wilaya nzima. Wewe kijiji chako hakikisha kiko salama. Hakikisha wananchi wako hawaibiwi. Lakini pia tunashirikiana, ukipata viashiria unanijulisha. Tunashirikiana kwa karibu, tutaweza kuvuka kwa salama.